Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, niwakaribishe tena katika vipindi vyetu tunavyoendelea navyo. Mliona kimya kidogo takriban kama siku tatu nne, kutokana na harakati za kazi zetu hizi. Kwa hiyo nikawa kidogo niko bize sana, kwa hiyo nikawa hata muda tena wa kufanya kipindi nikawa nakosa. Lakini siku ya leo napenda tutazame katika darasa letu makalati ya aina mbalimbali ambayo tunaendelea kuyatoa na dua zetu. Leo napenda kutoa siri ambayo utaondoa katika matatizo ya kichawi. Siri ambayo utaondoa katika matatizo ya kichawi. Mtu ambaye ana maradhi ya kichawi, ana mikwamo, mikwamo yenyewe yote sababu ni uchawi. Na hii kwa nini tunazungumzia sana uchawi? Hapa lazima tuelewane vizuri, kwa sababu mabwana, uchawi upo, uchawi upo, na huu uchawi umekithiri. Na kama uchawi huu umekithiri, maana yake ili kuepukana na machawi haya, basi tunahitajika turejee kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uchawi sio umeanza kwetu sisi, toka zama zilizopita uchawi ulikuwepo. Kwa hiyo kama mtu ana mikwamo ya design hiyo, basi huyo mtu afate taratibu hizi ambavyo nitaelekeza kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, ili aweze kushikilia taratibu hizi. Kuna clip tulizungumzia kuhusu masuala mazima sura zinazoanza na herufi wau. Tulizungumzia siri ya sura ambazo zinaanzia na herufi wau, tukatoa faida zake kubwa sana, na alhamdulillah wengi wameona faida hizo, watu ambao walifanya njia hii ya herufi wau, walifanya taratibu hizo, wameona faida nyingi. Sasa leo hii tunataka kuangalia, kwa sababu tumeshapata majibu kwamba hii herufi wau sana sana iko katika mfumo wa kiapo, ndio imesimama pale wallahi wabillahi watallahi kadha wa kadha. Sasa basi, tunachotakiwa kufanya, mtu yoyote ambaye amefungika kwa machawi, utachukua dawa inayoitwa kiapo, dawa inayoitwa kiapo, kisha utachukua dawa inayoitwa msigi. Ukishachukua msigi, kisha utachukua dawa inaitwa mdaula. Ukishachukua mdaula, kisha baada ya hapo utachukua dawa inaitwa makata. Ukishaichukua makata, dawa hizi utazichanganya katika maji, dawa zote, kwa mtu ambaye amefungika kwa machawi. Kwa sababu kwa nini nasema maneno haya? Unaweza ukafungika kwa machawi Alafu inafika mahala ukawa una maradhi na ukaenda hospitalini ukachekiwa maradhi yako na yasionekane. Umefungika kwa nini? Kwa machawi. Na inawezekana ukafungika kwa machawi katika upande wa riziki, biashara zikawa haziendi wala kazi zikawa haziendi. Umefungika kwa machawi. Kwa nini kufungika kwa machawi? Unafungika kwa machawi kwa sababu wachawi wanakutangulia mbele, wanakutangulia mbele. Yani maana yake wakati wewe unapanga niliendee jambo fulani, mchawi kashatangulia kwenye lile jambo na kashaenda kuharibu kila kitu, kaenda kuvuruga. Wewe unafika pale unaambiwa, bwana umeshachelewa bwana kazi, kwa sababu watu washafanya nini, wamemaliza, wewe nenda. Yani kawaida iko hivyo, kitu unakiona kile pale, lakini kukifikia ndio kazi, manake wewe umefungika kwa machawi. Sasa ukishapata hizo dawa zote, kisha chukua maji ya visima saba, maji ya visima saba tofauti tofauti. Ukipata maji ya visima saba tofauti tofauti, kisha utachotakiwa kufanya wewe sasa, utachukua zile dawa ndio utaziweka katika maji ya visima saba. Zile dawa zako zile utazichanganya katika maji ya visima saba. Ukishafanya hivyo tayari maji ya visima saba, baada ya hapo ndio utaanza sasa kuyainamia yale maji. Hapo ndio utaanza kusoma sura zenye kuanzia na herufi wau, sura zenye kuanzia na herufi wau. Utasoma sura hizo, maana yake katika mfumo wa witri. Utasoma katika mfumo wa witri, maana yake 1, 3, yani maana yake witri zile, sawa eh? Maana yake sasa utafanya hivi, utasoma zile, utasomea yale maji kwa mujibu nilivyokuelekeza, unayainamia, kisha utaanza kuyasomea Qur'ani sura hizo 17 ambazo zimeanzia na herufi wau. Mfano kuna wala asir, wala adiati, wadhuha, wassamai watalik, washamsi wadhuhaha na kuendelea mbele, ziko 17. Utasoma kwa idadi ya witri, maanake ni 1, 3, 7 wakadha wakadha, kwa idadi ya witri. Baada ya hapo, ukishasoma hichi kisomo tayari, yale maji utayatumia wewe sasa. Yale maji utayatumia kwa njia hizi zifuatazo. Utatumia kwanza kwa kunywa, utatumia kwa kunywa pamoja na kuoga. Kila asubuhi na jioni unakunywa na kukoga. Kwa mtu ambaye mwenye maradhi sasa atafanya hivyo. Kwa wewe umefungika kutokana na riziki, tumia kukoga tu. Si tunaelewana hapo eh? Tumia kukoga tu. Basi mwili mzima utatumia kukoga mwili mzima. Na vile vile kama ni mtu ambaye ana maradhi, yuko kitandani amefungika maradhi yake, yeye tumieni kumpaka tu, tumieni kumpaka kutokana na hali yake, pengine kunyanyuka, kuoga hawezi, kufanyaje, tumieni kumpaka kutoka juu kushuka chini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo ya ikhwani, siri hii kwa mwenye maradhi mazito ya kijini au ya kisheitani, wasomeeni sura hizi ambazo zimeanzia na herufi wau, wasomeeni kwa idadi vile vile ya witri. Wasomeeni watu sura hizi zilizoanzia na herufi wau, kwa sababu zina siri kubwa sana katika kuweza kuvunja maagano ya kichawi, kuvunja nguvu za kishirikina, kuvunja nguvu za kishaitani, kumwangamiza sheitani yoyote ambaye ameweza kumfuatilia mwanadamu katika maisha yake. Kwa hiyo hizi sura zinazoanzia na herufi wau zina siri Kubwa sana ndugu yangu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna binti alikuwa na matatizo, kuna kiumbe kinamjia live, yaani yule binti kiumbe kinamjia live, lakini kinapomjia kile kiumbe kinakuja kinamzini yule binti. Alikuja hapa kwangu, kinamzini yule binti, lakini baada ya mimi kumwelekeza njia hii yani hizi sura zinazoanzia na herufi wao, kutokana yeye mwenyewe anajua kusoma Qur'ani, anajua kusoma Qur'ani, nikampa siri hii akaifanya mwenyewe kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nguvu ya Qur'ani, wallahi kile kiumbe hakikumjia tena. Mpaka hivi ninavyozungumza, kile kiumbe hakikumjia tena, na kaolewa binti wa watu, anaendelea na maisha yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusomeni sura hizi zilizoanzia na herufi wao, Allah atakuonyesha maajabu makubwa kwa idhini yake na utukufu wake. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siri hii ya herufi wau pamoja na dawa hizi kwa ajili ya kutegua, kutoa mifungo mizonge ya kichawi. Tumia njia hii, ina manufaa makubwa sana. Wabillahi tawfik.